Na katika tambihi tu, haijathibiti hadithi yoyote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea fadhila za kilemba, na hadithi zote zilizokuja katika mlango huu zinaelezea masala ya kuvaa tu, na hadithi zinazoelezewa kutaja fadhila za kilemba hakuna hata moja iliyosihi, ima itakuwa ni dhaifu au maudhu'a. Kwa mfano, kuna hadithi inayosema salatun biimamatin khairun min 25 salatan bila imama, swala moja tu kwa kuwa umevaa kilemba ni bora zaidi kuliko swala 25. Swala moja unaoswali kwa kilemba ni bora kuliko swala 25 zinazoswaliwa bila ya kilemba. Wa jum'atun biimama khairun min 70 jum'a bila imama, na Ijumaa moja utakayoswali kwa kilemba ni bora kuliko Ijumaa 70 bila ya kilemba. Hadithi hiyo ni maudhu, lam yathbut ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo iliyokuwepo hapa ni suala la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuvaa kilemba. Suala linalokuja, je, kuvaa kilemba ni sunna? Itajibiwa kwamba asli kwa mwanadamu ni kuvaa vazi la watu wa mji wake. Hiyo ndiyo asli, au kuvaa mavazi ya ahlul fadli katika mji wake, wale watu bora katika mji wake. Yani watu bora wakitajwa ni wale maulama, fuqaha wa qudat. Maulama wenu wavaa vipi katika mji wenu? Ahlul ilmi. Maqudati wenu, makadhi wenu wavaaje? Duat na khutaba wanapopanda kwenye mimbari wavaaje? Mavazi yale ndio mavazi ahlul fadhili. Kwa hiyo katika mji watu watakiwa wavae mavazi ya watu ahlul fadhili katika miji, na sio wale sufaha nnas. Kwa kila watu katika miji wana taratibu zao na mavazi yao. Hiyo ndio asli, na tulisoma mwanzo. Tumeelewana? Kuna watu wengi wanashindwa kuelewa. Kwa hiyo kwa kuwa hawaelewi, wanataka kulazimisha baadhi ya vitu katika kuvaa sunna. Sunna ni kuvaa mavazi ya ahlul fadhili katika mji wako. Kwa hiyo utaona mathalan watu ahlul maghrib, watu wa nchi za maghrib kama vile Morocco, kama vile Tunisia, kama vile Algeria, wao watatazama ahlul fadhili katika wao wanavaaje, si wasanii. Ahlul fadhili kwao wanavaaje? Kwa hiyo wana mavazi yao. Ukienda Misri utakuta ahlul fadhili kwa wao na ahlul ilmi wana mavazi yao. Kwa hiyo wewe utakiwa uvae kama wale. Kadhalika Sudan, kadhalika almamlakatu alarabiyya as-saudiyya, kadhalika al-Yaman. Utaona mavazi yanakuwa tofauti, pamoja na kwamba kuna shakli, hata zile aina za kanzu unazovaa tunaona zinatofautiana. Watu wa Khalij, kadhalika watu wa bara Hindi na Pakistani na sehemu nyingine, kadhalika Malaysia, Indonesia, utakuta hali kama hizo. Kwa hiyo mavazi ni yale ahlul fadl katika miji ambayo ni alulama walfuqaha walqudat waduat, namna wanavyovaa, na sio wale sufahauhum. Na hakuna mavazi fulani kwamba hayo ndiyo sunna. Kwa hiyo ukivaa kilemba cha Yemen, hiki ndiyo sunna hiki, au hiki kilemba cha Omani hiki sasa ndiyo sunna. Hakuna kilemba hicho. Wazi? Kwa hiyo hili ni jambo la kiwa lifahamike na mtu ajiepushe kuvaa mavazi ya shuhra. Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahum Allah ta'ala, Allah yahfadhuhu wa abah, yeye katika maelezo ameeleza sema, walihadha la yajuzu li ahadin, na kwa sababu hii basi haifai kwa mtu yoyote ayushaddida ala nnasi fayulzimahum bilibasin muayyan, na kwa sababu hii basi haifai kwa watu, kwa mtu yoyote kuwashadidia watu na katika kuwalazimisha kuvaa mavazi maalum au bihaiatin muayyana, au kwa haia maalum, wayunkiru ala man khalafa dhalik, na akawa anawapinga wenye kukhalifu hilo. Fa innal asla an yalbasa al-insanu ma shaa, kwa sababu asli ni mtu kuvaa kile anachokitaka, lakin duna mukhalafatin shar'iyya, lakini pasi na kukhalifu kuwa na mukhalafa wa kisheria.
Wewe ukitaka kujua mavazi ya watu wa miji na wale ahlul fadhil katika miji yao, angalia khatibi wao akipanda kwenye mimbar, avaa suti, avaa jinzi au avaa nini? Basi hayo ndio mavazi ya ahlul fadhil. Maana leo ukitokea hapa Tanzania kupanda mimbar ukaonekana umevaa suti na tai, utaswali peke yako. Tuna sasa huyo atakutuletea dini ya Kiingereza hapa. Kwa nini? Kwa sababu sio katika utaratibu wetu sisi Waislamu katika kanda hizi kuvaa hivyo. Lakini umevaa kanzu yako na kofia, hakuna atakayekwambia kwa mbona ukuvaa ile koti la Yemen au kwa nini ukuvaa joho la Saudia. La. Kwa hiyo hakuna ulazima wala haitakiwi kwa mtu kuwalazimisha watu kuvaa katika mavazi ya namna fulani. Sisi katika miji yetu tumewakuta ahlul fadhili wakivaa kanzu, kadhalika wakivaa makoti, wakivaa na kofia zao, ima za tarbushi au tunga zile au kofia za kushona kwa mikono za kazi na nyinginezo na vitu kama hivyo. Kadhalika watu wakivaa vilemba, wakivaa majoho, wakivaa kadha, hiyo ndiyo ada ilivyo. Kwa hiyo Lajnatu Daima katika fatawa zao wanasema lubsul imama min al'adati wa laysa min al'ibadat. Masala ya kuvaa vilemba ni katika ada na sio katika ibada. Wa innama labisaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li'annaha kanat min libasi qaumi. Hakika hapa na vingine amekivaa hicho kilemba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni katika mavazi ya watu wake. Walam yasihha fi fadli al-amaim shay'un, na wala haijasihi katika fadhila za kuvaa vilemba kitu chochote. Ghaira anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam labisaha, isipokuwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekivaa. Falmashru'u lilinsan an yalbasa ma tayassara lahu min libasi ahli baladihi ma lam yakun muharrama. Kwa hiyo ni wajibu kwa mtu au inatakikana kwa mtu iliyo katika sheria kuvaa mavazi ya yale yaliokuwa mepesi katika mavazi ya watu wa mji wake, muda wa kuwa haijafikia kuwa ni haramu. Kwa hiyo hilo lazima nadhani lishafahamika. Sasa kuna watu katika hili tutambihi, wao katika miji yao hawaangalii wale ahlul fadhili wa diyana katika miji wao, wanawaangalia wale sufaha wao, tuwaangalia wasanii namna wanavyovaa, namna wanavyokwenda, namna wanavyonyoa. Sasa hawa tuwaambie yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yule anajifananisha na watu na yeye ni katika hao, hao ndio wenzake. Kwa hiyo tazama jambo hilo, alafu utaona salama ya dini yako iko wapi. Kwa hiyo leo itakuwa tumefikia hapa mwisho, na inshallah katika darasa itakayokuja ya kesho biidhnillahi alkarim tutasoma babu ma jaa fi sifati izari rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asalullah lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanaka allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.